Lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Wahenga hawakuwa wajinga walipokuwa wanausema huu msemo, na hii kauli unaweza ukaithibitisha kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Ni tetesi na maneno mengi yaliibuka mara baada ya Yanga kupoteza mchezo wake wa mwisho kabla ya mapumziko ya kimataifa, mara baada ya Yanga kupoteza 3-1 mbele ya Tabora United. Ni mengi yaliibuka, wengi wakisema Miguel Gamondi ataondoka Yanga, lakini hapa katikati mambo yalipoa na ilionekana kama zilikuwa tetesi tu, ila Miguel Gamondi bado yupo Yanga. Lakini cha kushangaza ni kwamba taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi ni kwamba kilichobaki ni thank you tu au ni taarifa kwa umma kutoka klabu ya Yanga ili kuweza kuambia wanachama na mashabiki wake kwamba Miguel Gamondi wamemalizana naye na kocha anayetajwa sana kulisi mikoba yake Miguel Gamondi. Mwanzoni alikuwa anatajwa kocha Claudine Madui ambaye ni raia wa Algeria, ambaye ndiye alikuwa chaguo la kwanza na mazungumzo yalikuwa yameenda vizuri tu, lakini ghafla ikabadilika gia angani, na sasa hivi kocha ambaye anakuja kumlisi Miguel Angel Gamondi pale mitaa ya Twiga na Jangwani anaitwa Sead Ramovic. Huyu ni raia wa Ujerumani. Huyu ndo anatajwa sana kuwa atakuja kuwa mlisi wa Miguel Gamondi, na taarifa nilizonazo ni kwamba huu mwamba tayari yupo jiji la maji chumvi, kwa maana jiji la Dar es Salaam, akiendelea kusikilizia ni kipi ambacho waajiri wake wapya watampa. So taarifa ndo hiyo, ni kwamba ilikuwa tu inasubiriwa, ni swala la muda, na ndo maana Yanga walianza mapema, tetesi zikaenea kwamba wamemchomoa Morin pale KMC ili aje awe kocha msaidizi. So bado watu wakawa wamewaza kwamba Miguel Gamondi alitoka na Issa Ndou kule Morocco kwa ajili ya aje awe msaidizi wake, na ndo kocha ambaye anazungukaga naye sana kwenye kazi zake anazozifanya za kocha. Na inakuweje Msandou aondoke afu Miguel Gamondi abaki na aletewe msaidizi ambaye ni Morin? Sasa haya yalikuwa ni mawazo ya wengi na zilikuwa zimebaki kuwa ni wengi wanajiuliza, lakini sasa hivi yametimia. Ni kwamba Miguel Gamondi amemalizana na klabu ya Yanga, bado tu kutangazwa kwamba ameagana nao au anaondoka. Na yawezekana kipindi kile ambacho tulimuona yupo mazoezini na wachezaji ndo alikuwa anawaaga ili aweze kuondoka. Na huyu kocha mpya Sead yupo jijini Dar kwa ajili ya kumalizia taratibu zingine na ili Yanga waweze kumtangaza. So issue ndo hiyo. Miguel Gamondi, tukiacha mafanikio makubwa aliyowapa Yanga ya ubingwa wa mara ya nne, mara baada ya Nasreddine Nabi kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo, akaja huyu ambaye ndo wakaja Miguel Gamondi naye akachukua ubingwa mara ya tatu. So tulikuwa tunategemea kwamba huenda anaweza akachukua mara ya nne tena, lakini ndo hivyo, hana chake. Lakini pia amewapa Yanga kombe la shirikisho, yani Azam Federation Cup, lakini pia amewapa ngao ya jamii msimu huu. So ni kocha ambaye ana mafanikio makubwa sana Yanga, lakini pia ni kocha ambaye amewabadilisha wachezaji na formation nzima ya timu amekuja kuibadilisha yeye mwenyewe. So bado Yanga iko pazuri, hata wakipata kocha mwingine mpya bado watakuwa sehemu nzuri, kwa sababu Yanga inaonekana ishatengeneza kabisa combination yao na ina wachezaji wazuri. So hata kocha atakayekuja huenda ataanza kuingiza naye kikosi chake. Tusitegemee tena kuona kikosi cha Miguel Gamondi, ambapo kila ukiona kikosi cha Miguel Gamondi basi utamuona Aziz Ki ndani, Max Nzengeli ndani, Khalid Aucho ndani, lakini kocha mwingine anaweza kaja kwa mbinu zake, naye akaja na wachezaji ambao anawaamini Na bado Yanga ikaendelea kufanya vizuri, kwa sababu Yanga ina wachezaji wazuri ambao hawana shida yoyote. So tusubirie tuone ni kipi ambacho huyu kocha atakileta, na je, Yanga ni muda gani watamtangaza huyo kocha mpya.